Karibu sana rafiki katika simulizi, na siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Habari yako popote pale ulipo, karibu sana tuweze kuanza safari mpya kabisa ya ndugu yetu anaitwa Waridi, lakini tunapewa nguvu kubwa kabisa na bia nzuri kabisa ya pendwa inaitwa Kilimanjaro Light. Hawa ndio watu wangu wa nguvu kabisa ambao wananifanya mimi niweze kuyaleta yale ambayo ndugu yetu ametuona tunastahili na akathubutu kutueleza, nasi tunashare kwako. Nikukumbushe tu, kama umekaa sehemu ambayo unaweza kupata hii Kilimanjaro Light, basi chagua kama unapata ya baridi ama ya moto, ili ukae tayari kusikiliza mkasa mpya siku ya leo, kwa sababu tunaanza safari ambayo unatakiwa uanze nasi kuweza kujua, kwa sababu tunataka tumfahamu ndugu yetu ambaye ametuamini tuweze kushare maisha yake. Anaitwa nani? Ametoka wapi? Ana yapi yamemsibu katika maisha yake? Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kila FM 87.5. Karibu tuanze safari ya dada yetu mrembo anaitwa Waridi. Anasema mimi ninaitwa Waridi, ni Mtanzania, nimezaliwa katika ardhi hii ya Tanzania, na ni mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia mikasa ambayo watu wengi wamekuwa wakielezea maisha yao. Nami ni mtu ambaye nimeona, nami nina jambo langu natamani kuwaeleza wasikilizaji waweze kulisikia. Naamini watajifunza kitu kupitia mkasa wangu. Na ndio nikaona sehemu sahihi ya kushare haya ni kupitia hapa Radio Kila FM. Nikachukua uamuzi wa kumtafuta Kijumbe Brand ili na mimi jambo langu liweze kusikika. Waridi anasema, mimi Waridi nimezaliwa katika familia ambayo tuko watoto 20. Tupo watoto 20 katika familia yetu. Na nimezaliwa kijijini. Yaani nikizungumza kijijini ni kijijini kweli. Yaani tupo katika kijiji ambacho huku idadi tuliokuwepo ni kawaida sana. Lakini mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa katika watoto 20, na baba yetu sisi ni baba mwenye wake watatu. Kwa hiyo mama yangu mimi ni mke wa pili. Baba yetu alikuwa ana mke mkubwa, alafu mamangu ni mke wa pili, alafu kuna watatu. Kwa hiyo katika huyu mke mkubwa babangu ana watoto 8. Na sisi kwetu mimi kwa mke wa pili mimi nimezaliwa mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe tu Waridi. Na ndipo baba yangu kuona mama kwamba mimi niko mwenyewe, basi baba aliongeza mke mwingine, yani mama mwingine, mke wa tatu. Kwa mke wa tatu alizaa watoto wengine ambao tukafikia idadi tukawa sasa 20. Sasa katika familia yetu sisi ya watoto 20 tupo tunasisitizwa upendo kila siku. Pamoja na kwamba babangu wanawake watatu, mamangu ni mke wa pili, hakujawahi kutokea ugomvi. Yaani kuna ile tunasema kwamba labda mama zetu hawaelewani. Huku kwetu kijijini ilivyo ipo hivi kwamba kwa mfano mama, yani mke mkubwa, anapomfahamu mke mdogo, yani kwa mfano ndo mamangu kwa sababu ndo mke wa pili. Huyu mke wa pili anakuwa yupo kwa ajili ya kumtumikia mke mkubwa, yani kumsaidia majukumu mke mkubwa. Kwa hiyo kwa huku kijijini ni kitu cha kawaida.
Hakuna chuki. Yaani inaonekana ni anamsaidia. Inaitwa hivyo, kumsaidia mke mkubwa. Kwa hiyo anamtumikia mke mkubwa, kumsaidia majukumu, kwa sababu huku ni kijijini, huku hata maji kisimani ni mbali. Kwa hiyo wanaongozana wote, wanaenda kuchota maji, ingawa kila mtu ana boma lake, ana boma yake. Ina maana kila mtu baba amejenga, yani kila mtu amemwekea sehemu yake, ingawa tukai mbalimbali, lakini kila mtu ana nyumba yake. Bi mkubwa ana kwake, bi mdogo kwetu tuko kwetu, na kwa mke wa tatu pia ana kwake, lakini tumekaa karibu karibu na kila mtu ana nyumba yake. Na huyu mke wa tatu pia amekuwa ni mwanamke wa kumsaidia mama. Kwa hiyo wanapokezana, huyu mke wa pili atamsaidia mke mkubwa, mke wa tatu atamsaidia mke wa pili. Kwa hiyo maisha haya yamekuwa ni maisha mazuri tu, na huku ni kijijini. Huku tunaishi, tunakula. Hata jambo la elimu lilikuwa sio kwa wakati huu. Yaani sisi shule kwetu huku hakuna. Yaani ni maisha tu ya kijijini. Maisha ya kijijini huku tulipo, yani tumezaliwa, tunaishi tu. Ukifika umri fulani, basi binti unaolewa. Unaolewa. Dada zangu wengi wameolewa katika umri wa miaka 15. Yaani ukiwa hivyo mtoto unaolewa, elimu bado kwa nyakati hizo, kwa wakati huo elimu ilikuwa hamna. Kwa hiyo unakuta maisha yetu yapo kwa staili hiyo. Siku zikasogea, maisha yakasogea. Mimi Waridi nimezaliwa mwenyewe kwetu kwa mama yangu ambaye ndo mke wa pili. Niko mwenyewe. Kwa hiyo nawatazamia sana hawa ndugu zangu wakubwa kwa mke mkubwa, na kilichofanya mpaka baba akachukua mke wa tatu ni baada ya mamangu kusemekana kwamba ana shida, yani hawezi tena kuongeza mtoto mwingine. Yani watu walikuwa wanamsema hivyo. Kwa hiyo baba akasema hawezi kuwa na mtoto mmoja tu, yani mimi niwe mimi tu. Kwa hiyo ndio sababu wakaongeza mke mwingine wa tatu. Ni mimi nilivyosikia. Huku maisha yakazidi kuendelea. Sisi kwetu hapa, nakumbuka siku moja, nakumbuka sana siku hii, baba alirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kwa sababu huwa akipita wanaenda kwa zamu. Kuna zamu nyingine unakuta nalala kwa mama mkubwa, kwa mke mkubwa, kwa mke mwingine watatu, siku nyingine ndo anakuja kulala hapa kwetu. Huyu ni babangu. Nakumbuka siku moja baba amekuja ikiwa amebeba fimbo, yani fimbo nyingi sana. Nyingi sana. Amezifunga kama kuni. Sasa zile fimbo akachomoa fimbo moja. Nakumbuka siku hii alimpiga sana mama. Alimpiga sana mama. Alimpiga sana mama. Yaani alimpiga mama mpaka mamangu akawa anatoka damu kwenye meno. Yaani alikuwa anampiga mpaka damu zinatoka puani kwenye meno. Yaani alimpiga sana. Na wakati anampiga mama, mimi Waridi nilikuwa nasikia sentensi hii. Baba akiwa anamwambia mama, kwa nini utosheki? Kwa nini utosheki wewe mwanamke? Utosheki? Utosheki kwa chochote ambacho nakupatia? Kwa nini utosheki na chochote ninachokupatia? Alafu anampiga. Na mimi nasikia sentensi mama anazungumza. Anasema, mume wangu ni maneno tu ya watu wanasema, wananisingizia. Wananisingizia, wala hata mimi sihusiki, sijui chochote, wala sikufanya hilo jambo. Wananisingizia mume wangu. Naomba uniache, wananisingizia. Haya maneno mimi nilikuwa nikisikia mama akijibu huku anapigwa kweli. Ni nini Waridi anatuambia? Tupate break, tunakuja kumsikiliza Waridi.
Afya bora. Vodacom kupitia Voda Bima inakuwezesha kulinda afya yako na wapendao kwa kukuletea huduma mpya ya bima ya afya yenye gharama nafuu inayokuwezesha kupata huduma za matibabu unapopata ajali. Bima ya kulazwa inayokusaidia.
5 Kili FM. Sasa bwana, si nikafika kwenye ile house party ile, walikuwa na ile bia mpya ya Kili Light, eh bwana.
Subiri, subiri kwanza. Umesema bia Kili Light?
Subiri nitakueleza. Kwa hiyo nilipofika pale nikazikuta bia za Kili Light. Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo, yani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light, yani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukalabata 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 tukalabata. Burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee. Tukalabata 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 tukalabata. Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki na maji halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Simulizi Extra. Yes, kunywa kistaarabu, kamata Kilimanjaro Light. Tuko nao vizuri kabisa, unatupeleka vizuri katika kuendelea kuyafahamu yale ambayo ndugu yetu naitwa Waridi anashare nasi. Waridi anasema, siku hii naikumbuka sana. Mama yangu nilishuhudia akipigwa sana. Ukizungumza kupigwa, maanisha kupigwa kama vile ameiba kitu. Yaani ameiba, kuna kitu amekiiba, na sasa anapigwa kipigo cha mwizi. Baba yangu ni mkali, ni mkali sana, lakini siku hii alikuwa mkali kupitiliza. Yaani alimpiga sana mama, mpiga kweli, mpiga sana mama. Fimbo ya kwanza ikaisha, kachukua fimbo ya pili ikaisha. Yaani zile fimbo alifunga kama vile wanafunzi, unajua kuna wanafunzi unakuta mnatumwa fimbo shuleni, mnazifunga kama kuni. Ndivyo ambavyo baba alikuwa akichukua fimbo inaisha. Mama alikuwa analalamika sana, mume wangu utaniua, utaniua. Baba anasema wewe ni mwanamke ambaye huriziki kwa chochote, mwanamke ambaye nimeshakuvumilia imetosha, kwa nini haupo kama wenzako? Baba anampiga huku akiongea, anampiga na zile fimbo alikuwa anampiga sehemu zote za mwili, anampiga mdomoni, kichwani, usoni, damu zikawa zinamtoka mama, kwenye masikio, kwenye puani na kwenye mdomo. Mwisho baba akaogopa, hakuendelea kumpiga tena, lakini mama alikuwa anamwambia hayo ulioelezwa ni ya uongo, ya uongo mume wangu, utaniua bure, utaniua mimi, utaniua. Mama alikuwa analia sana. Kisha baba akafungua mlango akaondoka, akatupa zile fimbo zingine pale nje akaondoka. Mama yangu alikuwa analia sana. Nikamwambia mama, mama pole, mama nyamaza. Kwa nini baba amekupiga hivi? Kwa nini baba anakushambulia hivi kama mwizi? Kwa nini baba anakufanyia hivi? Unajua kwa wale ambao mmeshuhudia ama tumekuwa tukishuhudia labda wazazi wetu wanapogombana, baba anapompiga mama, mara nyingi sana mtoto unakuwa unaumia. Kama umeweza kushuhudia hicho kitu, mara nyingi unakuta unaweza ukarudi kwa mama, unafanya kama vile unambembeleza ingawa hujui chochote, unakuwa uko katikati tu, lakini unapoona mama analia basi na huwa unalia. Basi mimi nikawa natoka na mimi machozi yananitoka, namfuta mama na kanga, damu zinatoka puani, namfuta mama na mdomoni pia kwenye meno, kwa sababu alikuwa anampiga sana kwenye meno. Mama anajifuta, anasema we muache tu, anaambiwa vitu anakuja ananipiga pasipo kuuliza chochote. Nikamwambia mama basi nyamaza, tukawa tunalia mimi na mama, kwa sababu sasa mama analia kwa uchungu sana, unajua tena analia sana kwa uchungu. Mimi nikawa nambembeleza mama, mwisho mpaka mama akatulia. Ndipo baada ya mama kutulia nikamwambia mama kuna nini? Mama akaniambia, Waridi, babako huyu, babako si kwa nini anapenda kuamini maneno yanayoelezwa na watu. Babako sio mtu wa kukaa chini na mimi tukazungumza kama anavyokaa na wenzangu wengine, wanaongea vizuri, lakini mimi anakuja ananipiga moja kwa moja. Babako sio mtu wa kukaa tukaongea akasikia nini ambacho kimenikuta. Ananipiga. Nikamwambia mama basi, mama basi, mama basi, basi. Mimi nikawa ninambembeleza mama. Siku zikasogea, siku zikapita.
Lakini ni siku ambayo hii picha kufutika kwangu, kipigo ambacho mama yangu amepewa, yaani ukiniambia kufutika si rahisi, si rahisi kabisa kufutika, kwa sababu nimeshuhudia. Na kwa namna moja ama nyingine pia wazazi ambao mnasikiliza mkasa sasa hivi, Waridi anasema sije mkao mnapigana mbele ya watoto, sio jambo zuri, kwa sababu mtoto kama mimi ni picha ambayo siwezi kuisahau, mama yangu alivyokuwa anapigwa, na ndo kipigo ambacho mimi kwa mara ya kwanza nakishuhudia mama akipigwa na baba. Tena alimpiga sana, alimpiga mno. Mimi nikishuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo kuna nyakati nikiwa hata naangalia ama nilikuwa nilipo katika maisha yangu ya kawaida ya utu uzima, kuna picha ambayo mimi kinijia tu nakumbuka picha yote ile kutoka, kwa sababu alimpiga sana mama. Nakumbuka sana siku hii. Lakini palivyopambazuka, siku zikasogea, baba hakuja nyumbani. Hakuja nyumbani. Tangu hiyo siku baba alipompiga mama, hatukumuona baba tena. Kumbuka siku zikasogea, nikamwambia mama, mbona baba haji? Mama akaniambia atakuja tu. Huwezi amini, baba hakuwa anakuja nyumbani, lakini unamuona anapita. Kwa mfano, baba atapita atenda kwa mke mkubwa, atapita atenda kwa mke mdogo, lakini hapa kwetu haji, haji kabisa. Kwa unakuta mimi nipo na mama tu. Kwa hiyo mama akawa anaamka anaenda kupambana masokoni ili tuweze kula. Na unajua mimi nipo mwenyewe, nimezaliwa mwenyewe, nipo na mama tu. Kwa mama anaenda kupambana, tunapata chakula. Lakini wakati mama anatoka, kuna muda mimi nabaki naambiwa maneno na watoto wenzangu wa wake wale wawili, wa mke mkubwa na ule mke mwingine. Nakumbuka kunaye dada yetu mkubwa, dada ambaye ni wa mke mkubwa. Nakumbuka alikuwa ananiambia, Waridi wewe, yaani upo kama mama yako tu, yaani sijui kwa nini. Nikamwambia kwani mama yangu amefanyaje? Mama yangu ana nini? Huyu ni dada yetu mkubwa. Ananiambia hii sentence. Akaniambia mama yako hajatulia, yaani ndo kama wewe ulivyo, hujatulia kabisa. Nikamwambia mimi kuja kuomba chakula huku kwenu mimi sijatulia, sinasikia njaa. Nimekuja kuomba chakula nile, nasikia njaa sana. Tangu mama ameondoka mpaka sasa amechelewa kurudi, ameenda huko sokoni. Sikula chochote, nasikia njaa sana. Huyu dada akaniambia, na ndio maana baba hata haji huko kwenu. Mama yako ana tabia mbaya sana. Nikamwambia na tabia gani kwani? Akasema mamako ni mtu ambaye hajatulia kabisa. Ana tabia za kihunihuni, yani hajatulia kabisa. Kwa nyakati hizo mimi naelezwa, mimi ni mdogo na kama miaka 12. Naambiwa hivi vitu na huyu dada yetu. Nikamwambia kwani amekutwa na nini mama? Dada akawa ananiambia mama yako ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu ambaye yani hatulii na baba tu, yuko na watu wengi wengi. Kwa hiyo tabia baba haipendi. Si ndio maana unaona baba anakuja kwetu, anaenda pia kwa mama ule mdogo, lakini kwa mama yako haji tena, baba hatakuja tena huko. Mimi nilikuwa naumia kweli naposikia maneno, najisikia vibaya sana. Nakumbuka siku hiyo mama alipotoka sokoni amerudi, mama alikuwa hana raha kabisa. Nikamwambia mama, kwani kuna nini? Mbona umerudi nyumbani huna raha, huna amani? Mama niliona kabisa hana amani, ni mtu ambaye analala tu, kiamka hata sokoni siku yake iliyofuatia hakwenda tena. Shida ikaanza, yaani tulikuwa tuna shida kweli. Unajua mtu mmoja anapowahudumia, alafu nakuta mnapobaki mama mwenyewe ndio hivyo tena, sokoni anaenda, sokoni asiende. Siku hii mama alishindwa kabisa kwenda sokoni, alikuwa anaumwa sana. Akaniambia ninaumwa. Nikamwambia mama unaumwa nini? Mama alikuwa kwanza anasema anaumwa, alafu anakosa amani, yaani hana amani kabisa. Nikamwambia mama, kwani kuna shida gani? Unajua tupo wawili tu, niambie mimi mama. Akaniambia mwanangu Waridi, hamna, najisikia tu vibaya. Nikamwambia lakini kama hali inazidi kuwa mbaya sema. Nikamwambia mama mkubwa, tukupeleke hospitali, kwa sababu hichi kijiji chetu hospitali ni mbali kweli, yani hizi huduma muhimu zipo mbali sana. Kwa hiyo kama una Anaumwa, nitoe taarifa mapema ili tufanye utaratibu kumpeleka hospitalini mama mapema, kwa sababu pana umbali. Mama akaniambia nitakuwa sawa. Sawa Waridi, nitakuwa sawa. Tulia, nitakuwa sawa. Hii ndo kauli ya mama, na nikimtizama mama ni kweli anaumwa. Yaani anaumwa kwamba vile hana raha. Sio mtu akiwa anajisikia vibaya, inafikia hatua mpaka ya kulala, na anapolala mama, unajua kwa sababu tupo na mama, nipo na mama tu sasa hivi, baba tena haji hapa. Nakumbuka mwaka mmoja na nusu baba hakuwa anakuja hapa nyumbani. Mwaka mmoja na nusu umepita. Yaani unamuona tu anapita, lakini hapa hafiki. Na hali inazidi kuwa mbaya. Unajua hali inakuwa mbaya kwa sababu mtafutaji tena ndo hayupo. Mama ni anabangaiza, yani anaweza kapata, anaweza kakosa. Siku anaamka anasema anajisikia vibaya. Lakini anachoumwa mama mimi sikijui. Kila siku napomuuliza, siku zinazidi kuendelea, mama ananiambia najisikia tu vibaya. Kila siku anasema najisikia vibaya. Nikamwambia mama, mbona uniambii unachoumwa? Kuna siku nyingine haendi sokoni kabisa, analala. Nikamwambia mama, mbona unalala tu, uniambie ni nini unaumwa? Ananiambia mwanangu Waridi, najisikia vibaya. Na siku ambayo mama analala haendi sokoni, ndio siku ambayo mimi natoka naenda kuomba chochote kama chakula namletea na mama pia. Haya ndio maisha ambayo tumekuwa tukiishi mimi na mama yangu. Tunapendana sana kwa sababu niko mwenyewe. Na sasa hivi baba hafiki tena hapa. Maisha yetu ni maisha magumu sana. Haya anatueleza dada anaitwa Waridi.
Simulizi Extra.
Unaendelea kumsikiliza yale ambayo Waridi anashare nasi. Mimi ni yule nahodha wako naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kile FM 87.5. Lakini pia tuko na kinywaji kizuri kabisa, bia pendwa inaitwa Kilimanjaro Light. Hii ndio bia pekee ambayo unaweza ukaipata alafu ukajisikia tofauti na bia zingine. Hii ndio bia pendwa, ndio bia nzuri. Muonekano wake, chupa yake ni chupa nzuri sana. Lakini pia hata unapokunywa ni bia ambayo inakufanya unakuwa fresh. Yes, ni bia nzuri. Kama hata ya baridi ama ya moto, popote ulipo, leo endelee kuyasikia mengi ambayo Waridi anashare nasi. Waridi anasema siku zikasogea, maisha yakasogea, maisha kukaa bila baba. Muda unasogea, naona tu baba akibeba chochote anaenda nyumba zingine, lakini kwetu hafiki. Naumia, naumia sana. Napoyaona haya moyo wangu unauma sana. Unajua, unaona watoto wenzako wanampokea baba nyumba zingine na ni baba yangu, lakini kwetu hafiki. Lakini mimi nawaza tu na udogo nilionao. Ina maana baba kama amegombana na mama, hata kwangu pia hanitaki, hanijali. Kwa sababu hata angekuwa hata anauliza habari zangu. Napoongea na wenzangu hata waniambie baba amekuulizia au baba amekuachia labda hela kidogo ya kula, lakini sikuwahi kuiona hiyo. Naona tu maisha yanaendelea, naona baba anaenda kwa wengine, lakini kwetu hafiki. Yes, siku zikasogea. Nakumbuka siku moja baada ya hali kuwa mbaya zaidi, mama alimuomba msamaha sana baba, lakini baba hakutaka kukubali tena. Kuna maamuzi mama aliyachukua. Ni nini Waridi anatuambia? Maamuzi gani? Tupate break, tunakuja kumsikiliza Waridi.
Hakuna asiyejua kwamba afya ni mtaji na maisha bora hutengenezwa na afya bora. Vodacom kupitia Voda Bima inakuwezesha kulinda afya yako na wapendao kwa kukuletea huduma mpya ya bima ya afya yenye gharama nafuu inayokuwezesha kupata huduma za matibabu unapopata ajali, bima ya kulazwa inayokusaidia kujikimu baada ya matibabu na pia bima ya maisha kwa ajili ya kuwalinda wapendao. Linda afya na Voda Bima. Faidika leo na bima ya ajali, bima ya kulazwa na bima ya maisha kutoka Voda Bima. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda.
Nikazikuta bia za Kililaiti. Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo, yani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light, yani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukalabata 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 tukalabata. Burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee. Tukalabata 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 tukalabata. Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki na maji halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Simulizi Extra. Simulizi Extra. Yes, tupo na Kilimanjaro Light, kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tunazidi kumsikiliza dada yetu anaitwa Waridi. Asante sana Waridi kwa kutuamini na kaamua kuthubutu kushare nasi yale maisha yako. Waridi anatuambia kuna maamuzi mama yangu aliamua kuyachukua. Aliomba msamaha sana kwa baba na baba kutaka kumsamehe, lakini ndugu walizidi kuwa juu, wakaniambia mamako tabia sio nzuri, tabia zake ni mbaya, na ndio maana baba amechukua maamuzi hayo. Lakini mimi nikataka kuhoji zaidi, nikawaambia la mimi je, hatima yangu vipi? Vipi kuhusu maisha yangu? Watu wakaniambia, yani wewe tabia zako ni kama za mamako. Nikamwambia mimi najiona niko sawa, sasa tabia zipi nazozifanya? Lakini mama akaamua kuchukua maamuzi ya kuondoka, akaamua kuondoka. Sasa mimi sijui chochote, naona tu mama kama vile hayupo sawa, lakini ninapomhoji kila siku unaumwa nini, akaniambia tunaondoka, tunaenda kwetu, yani naenda kwao. Sasa huku kwa mama anaposema twende ni mbali kweli, ni kijiji kingine tena, huko ndo kubaya, kwa sababu bora hata huku kwa baba kidogo hiki kijiji kimechangamka, yaani kuna hatua za kutoka hapa mpaka kufika hata vituo vya afya kidogo, kuna maendeleo yanaanza kuja. Huko mama ambapo wanataka turudi ni kijijini kwao tena, mbali sana. Mama akaniambia twende, tunaondoka kwa sababu hatuwezi kukaa hapa kwenye mji ambao baba haji, huu ni siku zinasogea tu, mi siwezi, ngoja nirudi kwa mama yangu. Yaani mama, maana yake tunaenda kwa bibi sasa, kwa mama yake na mama. Safari mpaka hicho kijiji ambacho mama ndipo alipozaliwa. Tukafika huko, bibi akatupokea. Nakumbuka bibi akamwambia, kwa nini umechukua maamuzi hayo? Mama akasema siwezi, siwezi tena, imetosha, imetosha. Basi bibi akatupokea, tukaishi hapo, tukakaa. Nakumbuka siku zilipopita, mama yangu alipata mtoto. Kumbe kwa ule muda mama alikuwa anasema ajisikia vibaya, hayupo vizuri. Napomwambia mama unaumwa nini? Mimi kwa sababu ni mdogo sijui chochote. Yaani kwa nyakati hizo unajua mimi sijui chochote. Kumbe mama yangu alikuwa ni mjamzito. Na bibi alipomuuliza, mimi nilisikia kwa masikio yangu akimwambia huyu mtoto sio wa yule baba. Yaani mtoto ambaye mama amejifungua si mtoto wa yule babangu, ni wa mwanaume mwingine. Kwa hiyo taarifa hizo pia hata baba anasikia alizipata. Baba akasema ndio maana nikasema huyu mwanamke simtaki. Ina maana naanza kufahamu baadhi ya vitu kwamba mtoto huyu sasa si mtoto wa ule babangu. Hata na mimi pia nilipomuuliza mama, nikamwambia mama mdogo wangu huyu, mama akaniambia ndio, lakini huyu baba yake ni mwingine. Ni baba yupi mimi sijui. Na mama akaniambia baba yake ni mwingine. Nakumbuka sana tulikaa hapa kwa bibi. Sasa huku kwa bibi maisha ni magumu. Maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu. Mimi nikawa namsumbua mama, namwambia mama nataka kwenda kwa baba. Mama akaniambia baba yako mwenyewe hakutaki. Baba yako mwenyewe amekukataa. Wewe unafikiri baba yako akishasema hapana ni hapana, hawezi kusema ndio. Hawezi kutupokea mwanangu. Nikamwambia mama, kwa nini sasa? Kwani nyie si ndio mna ugomvi? Kwani mimi kwa nini asinijali? Kwa nini mimi asinipende? Kwa nini mimi asinipende? Atanipokea tu. Naomba hata mnisaidie mimi niende kwa babangu. Maana maisha huku ni magumu.
Vipi kuhusu hatima yangu? Vipi kuhusu kesho yangu? Nitakaa tu huku wakati watoto wenzangu wapo kwenye miji yao, mimi huku nitakaa kwa vipi sasa, wakati mimi babangu ni yupo kule tena na nyumba nyingine nyingi tu. Mama akaniambia hutotoka hapa, hutoweza kutoka hapa. Siku zikasogea. Nakumbuka siku moja walikuja wageni nyumbani huku kwa bibi, walikuja wageni. Kuna baba ambaye nilimuona amefika, nishai kumuona kule mtaani wakati nipo kwenye kile kijiji kule, lakini sikutegemea kumuona huku. Nakumbuka siku hiyo alifika na baadhi ya watu wengine, wageni wengine wakafika mpaka hapa. Walipofika basi mama akawapokea, wakazungumza. Baada ya muda nikaitwa, nikaambiwa mama yako inabidi aondoke. Huyu aliyefika hapa leo ni baba yako mdogo. Ina maana ndo baba wa ule mtoto mama aliyejifungua. Kwa amekuja kumchukua mama yako na mtoto. Nikamwambia la mimi je? Nakumbuka mama akaniambia wewe hutoweza kwenda, Waridi mwanangu tabaki hapa na bibi, maana huko tunakoenda ni kwenye mji mwingine, wewe si unajua tena utabidi ubaki hapa na bibi. Nikamwangalia na yule baba ambaye naambiwa ni baba mdogo. Nikamwambia kwa nini amnichukui mimi? Yule baba naye akasema hapana, wewe utabaki hapa, tutakuja kukusalimia. Siku hii ni siku ambayo nilijisikia uchungu kweli. Mama anajua mazingira ya hapa kwa bibi ni mazingira magumu. Mimi ni mtoto wa kike. Mama ananiacha hapa. Siku anaondoka nililia kweli, lakini mama hakutazama chozi langu. Mama alimchukua mtoto wake mdogo, akamchukua na huyu baba, wakaondoka. Nililia, bibi akanibembeleza. Hata bibi naye pia alipatwa uchungu. Akaniambia mama yako, jamani, sasa nakuacha hapa na mimi na najua kabisa mimi mwenyewe hivi maisha hapa ni magumu, anakuacha tena hapa jamani, sasa itakuweje? Bibi nikasikia akiniambia, lakini kuna wanaokujaga kutoka mjini, unaweza ukapata mwanaume akakupenda akakuoa, baki baki tu hapa. Nilijisikia vibaya. Nikamwambia bibi, ina maana mimi hata sijui kuandika, sijui kusoma, mimi niolewe mimi hata kati nilikuwa natamani nipate hata shule. Bibi akaniambia ndio hivyo. Siku hii niliumia sana. Mama aliondoka na yule baba, mimi nikabaki hapa na bibi. Naikumbuka siku hii, nilijisikia vibaya, nilijisikia uchungu, machozi yalinitoka sana, nililia sana. Mama anajua mazingira hapa kwa bibi ni magumu, kwa nini aniache hapa? Kwa nini tusiondoke sote? Nikabaki mwenyewe hapa. Nililia sana sana. Haya natueleza binti anaitwa Waridi. Muda wangu umekimbia sana sana sana, rafiki yangu, swaiba wangu, na kuomba sana rafiki, tukutane Jumatatu tuweze kujua yapi Waridi anatuambia. Na mimi nikuibie siri kidogo tu, nikwambie mkasa huu ni mkasa mzuri sana, ni mkasa ambao utakufanya uache chochote ufuatilie katika kimoja ambacho nitakufuatilia ni siku ya Jumatatu. Waridi anatuambia yapi? Kutokana na muda wetu hatuwezi tukamaliza yote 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 yote, rafiki yangu. Tukutane Jumatatu tuweze kuyasikia yale ambayo Waridi anatuambia. Ni nini ambacho kitaendelea akiwa na bibi yake pale kijijini baada ya mama yake kumwacha. Naomba usikose Jumatatu, tutajua mengi, lakini nikukumbushe kwamba tumewezeshwa na Kilimanjaro Light.
Saa hili la pili la Kili Drive lilidhaminiwa na bia ya Kilimanjaro Light.
Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki, kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Yes, kunywa kistaarabu haiuzi kwenye umri chini ya miaka 18. Kamata Kilimanjaro Light, kilele cha burudani. Naomba nikutajia sifa zake katika hii bia Kilimanjaro Light. Hii ni bia ambayo ni kilele cha burudani chenye viwango stahiki na maji halisi ya Kitanzania. Lakini pia bia hii ni bia mpya, bia nzuri sana. Kili Light ni bia nzuri kabisa. Wacha bata liendelee kwa kukamata Kilimanjaro Light 910. Sasa ni muonekano wake ni mzuri, chupa yake ni ya kibabe kabisa, lakini pia ipo clear zaidi, uone vizuri bia yako na inatamanisha so unapokunywa. Kamata Kilimanjaro Light. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, inazungumza Facebook Radio Kili FM 87.5, Instagram ni Kili FM TZ, na mimi unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Kwa leo naomba nikomee hapa mkasa wa Waridi. Tunaendelea siku ya Jumatatu, lakini Waridi amechagua wimbo mzuri sana, Unaitwa Faraja wa kwake Lady Jaydee. Nikutakia jioni njema, Jumatatu tusikose.